Mazoezi ya mwili yanatajwa kuwa na faida kemkem kwa binadamu kutokana na ukweli kwamba yanasaidia kupunguza magonjwa yasiyoambukizwa ambayo yamekuwa tishio kubwa, kwani imekuwa ikiongezeka maradufu huku yakiacha vifo, simanzi na huzuni katika familia na taifa kwa ujumla. Uelewa juu ya faida za mazoezi ni muhimu katika kupambana na magonjwa haya, lakini je, wananchi wanauelewa kiasi gani?
Mazoezi ni kwa afya jamani. Kwa hiyo tujitahidi sana tufanye mazoezi.
Takwimu zimewekwa bayana magonjwa mengi yasiyoambukizwa hutokana na watu kutofanya mazoezi ya mwili, lakini pia mitindo ya maisha ikiwemo ulaji mbovu wa vyakula, matumizi ya vilevi ikiwemo pombe na sigara, sambamba na tabia bwete za kutoshughulisha mwili.
Kuna maisha fulani ambayo wengi wetu tunafikiri ni maisha ambayo ni mazuri, ambayo ni labda ni tunaishi maisha ya juu, lakini ni maisha ambayo yanaweza kutupelekea baadaye kupata magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Mfano, kuvuta sigara. Kiafya hairuhusiwi, haushauriwi kabisa kuvuta sigara hata moja.
Dr. James Kihorogwa ni mkurugenzi msaidizi kitengo cha magonjwa yasiyoambukizwa kutoka katika Wizara ya Afya. Anaeleza bayana magonjwa yanayoweza kutokea kwa watu wasiopenda kufanya mazoezi.
Katika kila watu 100 takribani watu 10, kwa maana asilimia 9 na point wana tatizo la sukari. Lakini katika watu 100 watu 26 wana tatizo la shinikizo la juu la damu. Lakini pia tuna visa vipya 42,000 vya saratani kwa mwaka.
Mtaalamu mbobezi katika mazoezi anatueleza aina gani ya mazoezi na wakati gani muafaka wa kufanya mazoezi.
Or in the evening. Sasa unaweza pata ile wakati ya dhuhuri ama alasiri uweze kafanya yale mazoezi yako, na kama uko busy around hiyo time ya dhuhuri, unaweza ifanya asubuhi ama jioni. Katika ya masaa unaweza anza dakika 20 hadi dakika 30, dakika 40, vile unavyojihisi viungoni.
Lakini je, ni sehemu gani maalum kwa ajili ya kufanya mazoezi?
Mazoezi yanaweza kufanywa mahali yoyote. Unaweza fanya nyumbani, afisini, hata kituo cha mazoezi. Kitu cha kuzingatia ni mazoezi yapi ambayo unafanya na unaifanya vipi.
Na je, ni makosa gani hufanyika ambayo hayatakiwi kwa mtu anayefanya mazoezi?
Kitu cha kuzingatia ni mazoezi yapi ambayo unafanya na unaifanya vipi, kwa sababu tuko na mazoezi ya nguvu, tuko na mazoezi ya roho na hata mishipa.
Kufanya mazoezi, lishe bora, yaani ulaji matunda na mboga mboga, zinatajwa kuongeza kinga ya mwili na kupunguza magonjwa yasiyoambukizwa.